Yule GIGY Money kwa kuwa katamka shahada kaingia katika Uislamu, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake yote yaliyopita, yote. Haijalishi alikuwa na madhambi gani. Maanake kuna video za ajabu ajabu za GIGY Money, kuna mambo ya ajabu ajabu, yaani unachokijua wewe katika ulimwengu huyo GIGY Money hakuna ambacho hajakifanya. Lakini juzi kaingia katika Uislamu. Sasa yule kwa mfano itokee baada ya kuingia tu katika Uislamu katamka shahada kisha akapatwa na umauti, yule anaingia peponi. Mwenyezi Mungu alishamsamehe yale madhambi yake yote. Innamal a'malu bikhawatimiha, matendo ya mwanadamu utazama mwishoni kwake kamaliza vipi. Sio atumhukumu kwa sababu zamani alikuwa hivi. Atumhukumu mtu kwa sababu zamani alikuwa hivi, yule alikuwa hivyo, hiyo ni past, inakuwa ni fi'il madhi, ni kitendo kilichopita. Lakini tazama huyu mwisho wake imekuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala anatazama hapo. Sasa tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatakiwa kila mmoja ajipinde sana kuhakikisha anamaliza vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alionekana katika kumi hili la mwisho akifanya ibada tofauti na masiku mengine yaliyopita, tofauti na masiku mengine yaliyopita. Ilifikia kiwango Mtume mpaka inafika mahala miguu yake inavimba. Alikuwa akifanya ibada Mtume mpaka miguu yake inavimba. Sikwambii leo imamu akiswalisha hapa wadhuha, yani kuna muumini kule wadhuha anaona ni sura ndefu, yani anakasirika kwamba imamu kaswalisha muda mrefu wadhuha, yani anatamani ile inna atainaka ile imamu aikate inna atainaka. Ndio zama tulizofikia leo, mtu anaona sasa, anaona tabu kusimama kiama, lakini Mtume ilifika mahala ilikuwa anasimama mpaka miguu yake inavimba katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali Mtume ilikuwa anahama, anatoka nyumbani kwake anahamia msikitini itikafu. Unajua nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama unavyoona madirisha ya upande wangu wa kushoto, upande wa pili hapo ilikuwa nyumba ya Mtume. Kwa hiyo hapa ilikuwa msikiti, upande wa pili nyumba ya Mtume, na wakeze walikuwa, kulikuwa na vyumba tofauti tofauti upande wa pili. Kwa hiyo Mtume ilikuwa anahamia msikitini, na mpaka ikafikia mahala chakula kilikuwa kinaletwa wakati mwingine dirishani, Mtume kahama nyumbani kwake kahamia msikitini. Ilifika mahala Mama Aisha akawa anamuonea huruma mume wake kwamba lima tasnau hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivi? Faqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, aliyakuwa tayari Mwenyezi Mungu ameshakusamehe. Ikiwa kuna madhambi umefanya nyuma, Mwenyezi Mungu amekusamehe, na kama ikitokezea umefanya madhambi, Mwenyezi Mungu nao pia amekusamehe. Maanake Mtume hakuwahi kufanya dhambi, Mtume hakuwahi kufanya dhambi, Mtume hakuwahi kufanya dhambi, ana isma. Yaani isitokee mtu akasema kwamba Mtume kuna dhambi alifanya, wala hakuna dhambi aliwahi kufanya Mtume, wala asitengeneze mtu hoja akasema ile abasa watawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka, akasema kwamba Mtume pale alifanya dhambi, ila haikuwa dhambi. Yaani kama kuna mtu ana ushahidi wa dhambi moja kwamba Mtume kafanya nini, japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema Mtume alikuwa kufanya dhambi, alimdharau kipofu. Ni uelewa mbaya tu wa watu. Lakini Mtume alikuwa na isma, Mwenyezi Mungu alimpa isma, kinga maalum ya kumkinga na kila aina ya madhambi toka udogo wake mpaka kukua kwake, kabla hata ya Uislamu wenyewe. Mtume hakuwahi kufanya dhambi. Yaani haijapatapo kutokea tuhuma mtaani kwamba Mtume katembea na binti wa aina fulani, haijapatapo, kwa sababu Mtume kaja kuoa akiwa na miaka 25, kaja kuoa akiwa na miaka 25. Sasa miaka hiyo kuanzia toka alipobale pengine miaka 14, 15, 10, haijapatapo kutokea tuhuma ya aina yoyote kwamba Mtume kazini na binti, haijawahi. Ndio ilifika mahala wale makafiri wakawa wanamuita as-sadiqul amin, alikuwa ni mkweli na muaminifu, kwamba hataki hata na mabinti za watu, basi mabinti wakabakia salama. Sikwambii wewe leo mtaani hapo, nani anaweza kukuachia binti yake akabakia salama? Sasa Mtume alikuwa, kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimpa isma, alimpa kinga maalum. Mama Aisha anamwambia, unafanya yote haya kwa nini mpaka miguu inavimba, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi, na kama ikitokezea utafanya madhambi Mwenyezi Mungu ameshakusamehe. Inna fatahna laka fathan mubina Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu analithibitisha hilo ndani ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu ameshakusamehe wewe dhambi zilizopita, na kama ikitokezea Mwenyezi Mungu atakusamehe. Sasa Mtume alikuwa anafanya ibada mpaka miguu inavimba. Mama Aisha anamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Mtume anamwambia Mama Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura. Imekuja katika riwaya nyingi hiyo hadithi, lakini chukua riwaya hiyo, Mtume anamjibu Mama Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani Mtume kufanya kwake ibada katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa sababu anajua kwamba kuna neema alizopewa na Allah, ana wajibu wa kumshukuru Allah, na moja ya njia ya shukurani ni kufanya ibada. Ndio maana unaona Mtume alikuwa anakesha usiku mpaka miguu inavimba kwa ajili ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu anarudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani anaweza kulifanya hilo kama alivyokuwa akifanya Mtume katika zama tulizokuwa nazo? Tuna neema ngapi Mwenyezi Mungu alizotuneemesha sisi? Kwa nini hatukumbuki kurudisha fadhila na shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu anasema wa qalilun min ibadi ya shakur, wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru, wachache sana, wachache mno ndio wenye kushukuru. Kuna kisa kimoja huwa napenda kukipiga mimi na ningependa niwasimulie hiki kisa. Ni qissatun waqia, qissatun waqia ilitokea katika nchi ya Basra, Iraq. Leo inaitwa Iraq, zamani ilikuwa ikiitwa Basra. Paliwahi kutokea mlemavu mmoja, ma indahu yadani wala rijlani wala aina. Yule mlemavu ilikuwa hana mikono miwili wala hana miguu miwili na wala hana macho mawili. Mlemavu alikuwa hana mikono miwili, hana miguu miwili, hana macho mawili, hana. Mlemavu. Ukienda hapa mtaa wa Tandamti hapa, mtaa wa Tandamti hapa karibu na soko la Kariakoo hapa, kwa watu ambao kuna mlemavu mmoja wanamjua, mikono humu hana na miguu humu hana. Kuna mlemavu mmoja yuko Tandamti hapa, tena utamkuta yule mlemavu wa wakati huo alikuwa macho pia hana, yeye mikono hana, imekatika huku, na miguu pia hana, imekatika kwenye mapaja na macho hana. Siku moja akawa ameamka asubuhi, akawa anatambaa kama nyoka, na yule wa Tandamti pale namjua, akitembea kama anabilingita bilingita, yuko Tandamti pale kwa wanaomjua, ila yule ana macho. Huyu aliyetokea katika nchi ya Iraki, huyu alikuwa hana macho na mikono hana na miguu hana. Sasa alikuwa ameamka asubuhi akawa anatambaa kama nyoka, kuna mahala akawa anakwenda. Sasa kuna bwana mmoja akawa anamfuatilia huyu mlemavu anaelekea wapi asubuhi hii? Yule mlemavu akawa anakwenda anakwenda anakwenda, kumbe kuna mahala kuna kijimto kidogodogo kimepita. Yule mlemavu amezoea pale asubuhi huwa anakwenda kutoa matongotongo. Unajua kipofu akiwa amezoea mahala, hata bila kumuelekeza, bila kumshika mkono anaweza kwenda. Yaani akawa anajua hapa anapita huku, anapita huku, anapasa pasa mpaka anafika. Na yule mlemavu ndio hivyo hivyo, ilikuwa anatambaa anatambaa mpaka anafika kwenye kile kijimto. Alipofika pale akawa anaingiza uso wake kwenye maji, akawa anafanya hivi, anatoa, anaingiza, anatoa. Alikuwa anatoa matongotongo, sababu mikono hana. Wewe ukienda kutoa matongotongo unaingiza huku, unaingiza huku, unatoa, unachukua mswaki, unapiga. Yule mikono hana, anapigaje? Basi akawa anaingiza uso wake anatoa. Yule bwana aliyekuwa anamfuatilia akawa anamtazama, mwisho wake aone anaishia wapi. Yule mlemavu alipomaliza pale, akamsikia yule bwana, akamsikia anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yule mlemavu anasema alhamdulillah. Yule bwana aliyekuwa anamfuatilia akastaajabu kwamba huyu mlemavu hana mikono miwili, hana miguu miwili, hana macho mawili, kwa jambo gani anamshukuru Mwenyezi Mungu? Akawa amevutiwa na kutaka kwenda kumuuliza kwamba kwa nini anamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa jambo gani? Maana kama ni neema ya macho, kila mmoja anajua uzuri wa neema ya macho. Yaani neema ya macho ndio inayokufanya hata mke wako ukamuona mzuri. Kama una macho shaka vitu vizuri unakuwa vijui, unasikia sauti tu. Lakini yule bwana macho hana, hapa anasema alhamdulillah. Mikono, kila mmoja anajua umuhimu wa mikono kwenye kushika, kila mmoja anajua. Yule bwana mikono alikuwa hana. Kila mmoja anajua umuhimu wa kutembea. Unakwenda wewe yamina shimalan, unatembea.
Yule bwana alikuwa miguu hana, kisha anasema alhamdulillah. Yule bwana akaenda kumuuliza, ndugu yangu, hebu niambie, nimekufuatilia kwa muda mrefu sana, kwa jambo gani wewe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Manake naona kuna neema kubwa wewe hauna. Kwa jambo gani unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bwana majibu yake akamwambia, idh atlaqa liya lisanan dhakiran wa qalban shakira. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ameniachia ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Idh atlaqa liya lisanan dhakiran wa qalban shakira, kwa sababu ameniachia ulimi wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vitu hivi viwili vinanitosha mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu, moyo na ulimi. Yaani yeye anaona zile ni neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa na anapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumegewa mingapi na Mwenyezi Mungu? Ndio maana Mtume akawa anamwambia Mama Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukurani? Mtume alikuwa anafika mahala anafanya ibada mpaka miguu yake inavimba katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua anazo neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tuna neema ngapi tumegewa na Allah, tunakumbuka kufanya ibada kwa ajili ya Allah au ndio tunalala? Ikiwa mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimpa kila kitu, ambaye yeye ndio shafiul umma, yeye ndio muombezi, yeye ndio kila kitu, maanake peponi yeye kwake it's obvious, yani kuingia peponi ni lazima kwake. Lakini bado mtume alikuwa anafanya ibada mpaka miguu inavimba, lengo lake akirudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tuna neema ngapi Mwenyezi Mungu alizotupa? Siku moja nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, Profesa Janabi. Nilikuwa naongea naye, akawa ananiambia, ustadhi, mimi nimegundua nina neema kubwa sana, lakini neema zangu hizi inawezekana nikawa si enjoy kama kuna baadhi ya watu ambao hali zao ni dhaifu hali, maskini tu, na wanaenjoy maisha, naona wanafurahia maisha. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, nikawa nimekaa juu ya ghorofa, nikaona pale jirani kuna kiwanja cha bwana mmoja amejenga boikota, kuna watu wanakaa pale ambao wanalinda kiwanja. Yule bwana ana mke na watoto wake wawili. Nimekaa ghorofani nikaona yule bwana na mke wake wanaweka kuni kwa ajili ya kupika, lakini baadaye nikaona wanacheza, wanafurahi, wanataniana, wanakimbizana. Sasa nikajiuliza, mbona wale maisha yao yanaonekana ni ya dhiki, ya tabu, wanachochea kuni pale ndio wale mlo wenyewe mmoja wanakula kwa siku, lakini wanaonekana wana furaha kuliko yule ambaye anaonekana ana pesa. Akanambia bwana, mimi nikavutiwa kwenda kumuuliza yule bwana kwamba bwana, wewe mbona unaonekana una furaha sana? Anasema siku moja nikawa napita matani matani, nikamuuliza mbona unaonekana una furaha sana na mke wako yule? Yule bwana jawabu lake anamjibu Profesa Janabi, anamwambia kwamba mimi nina furaha kwa sababu nimeridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amenikadiria. Mimi nimeridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amenikadiria. Tazama watu ambao ni wacha Mungu wao, yaani maisha yake ya tabu ya dhiki, lakini kwa kuwa anajua hii ni neema Mwenyezi Mungu mimi amenipa, na afya na watoto, nacheka na wanangu, nafurahi, na sababu gani mimi ya kuchukia kwa sababu ya neema ya mtu mwingine? Anasema mimi jambo hilo nimeridhika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nina furaha, sishughulishi na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichompa mtu mwingine. Anashukuru kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amempa. Wewe una vingapi Mwenyezi Mungu alipokuwa amekupa? Wacha niwapee jambo moja. Mimi nilipata bahati siku moja ya kwenda kufuturu kwa mzee Bakhresa pale Masaki. Mimi wanapatapata vijibahati hivi kutembea tembea kidogo. Nikapata bahati siku moja kwenda kufuturu pale Masaki kwa mzee Bakhresa nyumbani kwake. Mashallah. Ile sebule ya mzee ipo kama msikiti kubwa sana. Kubwa, kama kuna mtu ashaye kuingia pale anajua sebule ya mzee kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee wetu. Kubwa sana. Tulipoingia pale kwenda kufuturu, kulikuwa na ghasia za kila aina, kila aina ya chakula unachokijua wewe ilikuwepo pale.
Kila aina ya chakula akikujua wewe. Si unajua tumeingia kwa mzee na mzee ndo mzee kwa unavyojua. Kuna kila aina ya chakula. Basi nikamwona mzee kakaa kwenye kiti chake na kiti chake fulani. Kakaa kwenye kiti chake, mzee analetewa chai ya rangi ile isiyokuwa na sukari, na kisha mzee kaletewa na kipande cha muhogo ile kwenye kisahani kaletewa pale. Vile vyakula vingine vyote pale mzee alikuwa hana. Mimi kwa mwonzoromo wangu, maana wasalamu kwa mwonzoromo. Mimi kwa mwonzoromo wangu nikashindwa kustahimili ile hali. Nikawa baadaye tumemaliza, nikasema hata mimi nitauliza. Jamani, kwani mzee mbona vitu vyote hivi hali? Kaambia mzee hakuna hata kimoja anachotumia hapo. Hakuna hata kimoja anacho, vyote hivyo kakatazwa hivyo. Vyote kakatazwa. Hakuna hata kimoja anachotumia hapo. Sio kuku, maini, sio bata mzinga, sijui tasi, jodari. Yaani wote walikuwa chakula cha kijua wewe. Sio sangara. Maana ukitaja samaki, sio sangara, sio samaki bwana. Unajua samaki unataja sangara. Samaki jodari, tasi, yani kuna samaki hao unajua huyu samaki. Sasa wote hao walikuwa, lakini mzee wale wote hagusi. Kabla mzee hao wote wakatazwa hao, hagusi hao. Pale ninaonekana mimi kwamba ipo sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe unaweza ukajiona mimi Mwenyezi Mungu mimi kalofa, lakini kumbe kuna kitu Mwenyezi Mungu amekupa kikubwa ila wewe ukioni. Kuna kitu kikubwa ila wewe ukioni. Lau kama Mwenyezi Mungu angeamua kuchange ile akupe wewe utajiri, kisha ile hali ya utajiri akupe wewe, wewe ungejiona na mtihani mkubwa sana kwenye maisha yako. Ndiyo Mama Aisha anaambiwa na Mtume, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukrani? Wewe una vingapi Mungu alipokupa? Au unamtazama yule kwa sababu ana utajiri, pengine ana mtihani yule ambao wewe akikupa Allah subhanahu wa ta'ala uwezi. Mimi nina marafiki wengi, na rafiki yangu mmoja zamani alikuwa ni gavana wa benki kuu, zamani alikuwa ni gavana wa benki kuu, baadaye akawa ni mkurugenzi wa NBC, baadaye akawa ni mkurugenzi wa Amana. Hii Kariakoo inafunguliwa Amana kwa Dr. Idrisa, rafiki yangu sana mimi. Alikuwa mkurugenzi wa TANESCO vile vile Dr. Idrisa. Sasa Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa maradhi ya kensa, akampa mtihani mpaka leo mtihani huo anao. Siku moja baada ya swala al-fajr kule kwetu Tegeta, baada ya kusali kawaida huwa anaongea ongea naye, akanambia, ustadhi, yani kama kuna kitu natamani kwenye maisha yangu, yani kama ingelikuwa naweza kutoa utajiri wangu wote, na mashallah Mwenyezi Mungu kamruzuku, ningeweza kutoa utajiri wangu wote nimpe mtu ili pia nipe kitu chaitwa afya. Yani kama ingelikuwa inawezekana nimpe mtu utajiri wangu wote, mimi huyo mtu anipe afya, kwa sababu yani kashangaika mpaka Korea, Japani, yani dunia unapojua wewe kafika na mtu hajapona, lakini anatamani angepata afya ambayo wewe leo ukikaa unatembea una afya unajiona huna kitu, lakini kuna mtu ana pesa anatamani apate kitu aitwa afya. Afala uhibbu an akuna abdan shakura. Mtume anamjibu Mama Aisha, hivi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukrani? Kuna mangapi Mwenyezi Mungu alionineemesha mimi? Ukimtazama aliyekuwa juu yako wewe huwezi kuona kama una neema, lakini ukijitazama wewe ulivyokuwa navyo na ukaridhika na namna ulivyogewa, utagundua kama wewe umejua vizuri sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani utagundua kuna neema Mwenyezi Mungu amekupa ambazo mtu mwingine hakupewa, ila wewe kwa sababu unamtazama yule wa juu unajiona wewe ukupewa, lakini wallahi umepewa. Na ukitaka kulijua hilo, nenda Ocean Road pale, nenda Ocean Road pale. Unajua Ocean Road kuna watu ambao wanaumwa wale maradhi yanaitwa ni terminal illness disease, magonjwa ambayo yasiyotarajiwa kupona, cancer. Nenda pale, nenda pale ukaone watu, mtu uso umemegeka huku, mwingine mkono, mwingine utumbo uko nje. Yaani kuna watu wanaumwa kiasi ambacho ukifika pale unaweza ukasema alhamdulillah, unanyanyua mikono juu kwamba mimi kumbe nina neema kubwa, ila wewe uioni hiyo, wewe hiyo uioni. Sasa moja ya njia iliyokuwa bora ya kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Hili ndio kumi la kujipinda, kurudisha shukrani kwa Allah, kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba mimi kuna neema umenipa. Na wallahi Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, lau kama mtashukuru Mwenyezi Mungu atakuzidishieni. Wakati mwingine dhiki na mitihani na misukosuko kwenye biashara, kwenye kazi, maradhi Ni kwa sababu tumeacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumshukuru sio kusema hilo ni neno dogo. Shukurani maana yake ni kujipinda kwenye ibada, kumuonyesha Mwenyezi Mungu kama mimi ni mnyenyekevu kwako. Wallahi, mtu akijipinda kwenye ibada, Mwenyezi Mungu lazima ampe makhraja, lazima lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu moja ya sifa yake, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu hawezi kukhalifu miadi yake, kwamba mtu akajipinda kwenye ibada na akamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha huyo mtu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule mtu ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu, yani akafanya ibada sawa sawa, Mwenyezi Mungu lazima ampe matokeo. Haijalishi unapitia hali ngumu ya kiasi gani, lakini ukikumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukakumbuka kufanya ibada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajipinda na dhati, ukatawakali kwa Allah, wallahi Mwenyezi Mungu anakupa makhraja. Wako watu waliotawakali ukweli wa kutawakali kwa Allah, Mwenyezi Mungu aliwapa makhraja. Msomeni Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Kila mmoja anajua Ayubu alipatwa na mtihani wa maradhi, kila mmoja anajua. Akawa anaoza, Ayubu anaoza, upande wake mmoja kwa funza wote ukaisha, maradhi akawa yanamtafuna. Lakini Ayubu alichokifanya, kwa sababu alikuwa na ule ukweli wa kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anta arhamur rahimin, wewe ndio arhamur rahimin. Yani aliamini kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anaweza kumponya. Mategemeo yake yote akayaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akasemaje? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri, tukamjibu Ayub na tukamponya katika yale maradhi yake aliyokuwa nayo. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu akiwa na ile haka tawakkul, yani ukweli wa kutawakali kwa Allah, akamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, lazima ampe makhraj, lazima. Kwa hiyo dhiki na mitihani na misukosuko, biashara, kazi, mtihani ni kwa sababu tumeacha ukweli wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama watu wanamshukuru Allah, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kumpa mtu mitihani na dhiki katika maisha yake. Mwenyezi Mungu hawezi kukhalifu miadi yake, lazima Mwenyezi Mungu atampa makhraja. Msome Yunus alayhi salam, ambapo alipokuwa amemezwa kwenye yule samaki mkubwa chewa, nini alichokifanya? Alirudisha mategemeo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yunus alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhana, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na aliposema maneno hayo Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunji almu'minin, tukamwokoa Yunus alayhi salam, na hivyo ndivyo tutakavyookoa waumini wengine. Wanajainahu minal ghammi, tukamwokoa katika mtihani ule aliokuwepo nao. Wakadhalika nunji almu'minin. Na ikiwa mtu atatawakali sawasawa kwa Mwenyezi Mungu, akawa na imani ya sawasawa, Mwenyezi Mungu anasema naye pia mtamuokoa mtu huyo. Kwa hiyo kumbe mtu akiwa na imani na akikumbuka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila jambo, Mwenyezi Mungu anampa makhraj. Ndio maana unaona Mtume alikuwa anajipinda kwenye kumi hii akifanya ibada mpaka miguu yake inavimba. Sio leo wewe unalala au umesimama dakika zako mbili tatu unaona nimechoka. Mtume alikuwa miguu inavimba. Sasa Mtume alikuwa na shida gani? Mtume alikuwa na shida gani? Alikuwa hana shida Mtume, pepo ilikuwa ni uhakika kuingia, lakini bado Mtume alikuwa anafanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ilifika mahala Mtume katika kumi hili la mwisho, ilikuwa ndio kumi ambalo Mtume akileta istighfar, akimuomba msamaha sana Allah subhanahu wa ta'ala sana kwenye kumi hili la mwisho sana, mpaka katika mahala Mama Aisha akaenda kumuuliza Mtume kwamba ikitokezea nimeudiriki usiku wenye cheo nifanyaje, dua gani niombe? Mtume ndo anamfundisha ile dua, kuli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Mtume anamfundisha Mama Aisha kwamba ukiudhiriki usiku wenye cheo hakuna cha kumuomba isipokuwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Unajua watu hawajaelewa, yani kwenye kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kwenye kila kitu. Usiombe pesa, umediriki usiku wenye cheo, usiombe pesa. Mtume anamfundisha Mama Aisha dua iliyokuwa bora. Usiombe watoto, biashara pengine ngumu, kwa sababu ya Rabbi biashara yangu ngumu. Wewe muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Mtume akamfundisha Mama Aisha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Yani ukimtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, riziki zake, neema zake unazipata. Ndio maana Mtume akamfundisha Mama Aisha kwamba utakapodhiriki usiku wenye cheo, kuli, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yani Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu na unapenda kusamehe, nisamehe mimi. Ukiupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu umefanikiwa. Yani biashara itakuwa nyepesi, maradhi utapona, kazi yani unachokijua wewe utakipata, kwa sababu umepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usiende kwenye Lailatul Qadr ukawa unaomba ya Rabbi pesa, ya Rabbi maisha yangu magumu, ya Rabbi biashara. Wewe muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwenye kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaleteni mvua yenye kheri. Wayumdidukum bi amwali, Mwenyezi Mungu atawaleteni mali. Kwa nini mnaleta istighfar? Ndio yule Imam Busiri alifuatwa na watu kwenda kuambiwa, bwana Imamu, hali imekuwa mbaya, mvua hazinyeshi, tufanyaje? Jawabu lake lilikuwa ni moja tu, astaghfirullah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakarudi, mambo yamekuwa magumu, wakaenda watu wengine, nimekuja mimi watoto sipati na mke wangu. Jawabu la imamu anawaambia astaghfirullah, mtakeni msamaha. Jawabu lake lilikuwa ni moja tu, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kwenye istighfar ndio kuna baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu akishakusamehe kila kitu chake umekipata. Ndio maana Mtume alikuwa akiita istighfar kwa wingi katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hakuna wakati uliokuwa bora wa kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitaka mambo yako yawe mazuri kama kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume katika moja ya hadithi yake anasema, mimi ninamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na ninatubia kwake fil yaumi akthara min 70 marra, kwa siku Mtume anasema zaidi ya mara 70. Yani anatubia kwa Allah na anamuomba msamaha Allah zaidi ya mara 70. Sasa Mtume alikuwa na madhambi? Mtume alikuwa hana dhambi. Mtume alikuwa na makosa gani? Mtume alikuwa hana makosa, lakini alikuwa anatubia na anafanya istighfar. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa anajua istighfar inapelekea mtu kupata riziki, kufungulia mambo yake na kila kitu kuwa chepesi kwenye maisha yake kwa sababu ya istighfar. Na hakuna dua iliyokuwa bora kama dua ya istighfar. Hakuna dua iliyokuwa bora kama istighfar. Yaani wewe ukitaka ufanikiwe kwenye jambo la aina yako yoyote, wewe kuwa na utamaduni wa kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, imekuja katika matamko tofauti tofauti, lakini ile astaghfirullah, yani istighfar, yani hakuna neno ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na ghadhabu zake zinapoa na anakuwa mwepesi kumpa mtu anachokitaka kama istighfar. Ndio maana kwenye dua yoyote ukiomba bila kuleta istighfar, dua yako haipokelewi. Yaani dua ina shuruti zake. Katika miongoni mwa masharti ya dua ni kuleta istighfar. Ukitaka dua yako ipokelewe, leta istighfar, na ukitaka dua yako isipokelewe, usilete istighfar. Ukitaka dua yako ipokelewe, mswalie Mtume, na ukitaka dua yako isipokelewe, acha kumswalia Mtume. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yani Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu aliyakuwa mtume yupo katikati yao. Yani maana yake ni kwamba watu wakiwa wanakithiri kwenye kumswalia mtume, wakiwa wako pamoja na mtume, Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa mitihani. Lakini Mwenyezi Mungu akasema tena, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Na Mwenyezi Mungu hawezi kuwapelekea watu mitihani ikiwa wanaleta istighfar. Unaona? Yaani Mtume na istighfar. Ukitaka upokelewe dua yako, mkamate Mtume. Ukitaka upokelewe dua yako, kamata istighfar. Na ukitaka dua yako usiende, acha kumsalia Mtume. Ndio maana katika dua moja ya sharti yake lazima useme alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam, lazima wassalatu wassalamu ala rasulillah, na mwishoni kule wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sasa wewe omba dua alafu usimtaje Mtume, uone kama utapokelewa. Ikiwa ibada ya sala tu haipokelewi kama Mtume hajatajwa, maana kumswalia Mtume katika raka ya mwisho ni nguzo katika sala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamid. Ni nguzo. Usipoleta hiyo sala yako ni batil. Umeona Mtume alivyokuwa na umuhimu. Sasa istighfar na kumsalia Mtume ndio mtu dua yake inapokelewa, na ndio dua bora hizo, shikamana nazo. Istighfar, kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukaona kila aina mavitabu unayojua wewe, sura Kanzul Arshi, sura Taibul Asma, sura kitabu gani, yani kila aina ya kitabu unacho wewe, lakini kwenye dua yako kama hujaleta istighfar, dua haipokelewi. Kwenye dua yako kama hujamsalia Mtume, dua yako haipokelewi. Na ili upokelewe, dumu katika vitu hivyo. Na unaweza ukaleta istighfar na kumsalia Mtume na dua yako ikapokelewa. Vitu hivyo viwili, istighfar na kumsalia Mtume, dua ikapokelewa. Kwa nini? Kwenye istighfari kuna siri kubwa. Kwa hiyo Mtume ilikuwa kwenye kumi la mwisho hivi, ilikuwa ameshikamana sana istighfar. Kwanza ilikuwa akisimama qiyamu laili sana. Pili ilikuwa akijitenga wakati fulani ya itikafu, akitenga muda kukaa msikitini. Tatu alikuwa akileta istighfar, alikuwa akifanya sana istighfar, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Sasa ikiwa Mtume alikuwa hana madhambi, si hapa tuna midhambi ya kila aina, na lau kama madhambi yangekuwa na harufu tungekimbiana. Sasa ikiwa sisi tuna madhambi ya kila aina, ni kwa kiwango gani atakuwa tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala? Mnaona wakati fulani mvua zinakuwa hazinyeshi kwa sababu tumekithiri katika madhambi, hatumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazao yamekuwa mtihani kwa sababu hatufanyi istighfar ya kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wamekuwa panyarodi, hawaelewi darasani, panyarodi wamekuwa wengi, wezi watoto, ukimwambia fanya hivi anafanya hivi, nenda anarudi, kwenda rudi anaenda. Hatufanyi istighfar, hatumtaki msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lau kama watu wakishikamana na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anateremsha baraka zake kwenye kila jambo, kwenye kila jambo na ulijua wewe Allah subhanahu wa ta'ala analeta baraka. Kwa sababu gani? Ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kumi la mwisho ambayo atakiwa kila mmoja ajibidiishe kwenye ibada, sio la kucheza. Innamal a'malu bikhawatimiha, matendo utazama mwishoni bwana, huku mwishoni huku ndio kwenye kila jambo. Inawezekana umefunga siku 20 ukawa umefunga, lakini ukija ukaharibu mwishoni, saumu yako yote inakuwa ni batili, yote inakuwa imeharibika. Lakini kama umekuja mwishoni ukamaliza vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea funga yako na inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Kwa sababu inawezekana kuna watu leo tunavyozungumza Ramadhani wanakwenda kumaliza, lakini hawajapata fursa ya kusamehewa madhambi yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hawajaitumia vizuri Ramadhani. Yaani mtu alikuwa anajua Ramadhani ni kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni khalas, lakini alikuwa hajui kwamba ndani ya Ramadhani kuna ibadati ambazo atakiwa yeye aweze kuzifanya zinazoweza kumfanya yeye awe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila jambo. Kwa hiyo fursa hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja atengeneze vizuri mwisho wake katika ibada, kwa sababu hakuna mwenye uhakika baada ya Ramadhani ya mwaka huu kama Ramadhani ya mwakani utaipata. Nilikuwa nawaambia waumini wangu pale msikitini Mtambani mwaka jana kwamba jamani, Ramadhani ya mwakani, yani ya mwaka huu, kuna baadhi ya watu humu tutakuwa hatupo nao msikitini, watakuwa washatangulia mbele ya haki, ima mimi imamu au mimi imamu wangu, kuna watu watakuwa hawapo, walikuwa hawajanielewa. Basi kile kitambo cha mwaka jana kwa kufikia Ramadhani, kabla ya Ramadhani mwaka Shaabani ile, waumini wangu watano wameenda na maji, watano ambao nilikuwa nawasalisha tarawih pale, nilikuwa nikisimama kabla ya tarawih na kuwakima, jamani jamani, Ramadhani ya mwaka huu tuifunge, hatuna uhakika Ramadhani ya mwakani. Watano kati ya wale wameenda.
Sasa na sisi ambao tuko hapa hatujui Ramadhani ya mwakani tutakuwepo au hatutakuwepo. Maanake siku hizi mauti wenyewe tunatembea nao na hatufiki hata kwenye umri wa miaka 70 huko hatufiki. Hatufiki kwa hali iliyokuwepo hivi sasa. Yaani sasa hivi ukifanya research mtaani kwako, ukimtafuta mzee mwenye miaka 100 sasa hivi mtaani kwako, pengine usimpate. Pengine usimpate. Yaani unaweza Kariakoo nzima ukazunguka hii, mzee mwenye miaka 100 pengine kama yuko mmoja. Yaani umri wa kuishi umepungua sana, na tunaondoka ni vijana. Kwa misiba mingi wanaondoka sasa hivi ni vijana. Yaani mtu mzee sana kaishi sana miaka 60, 65, hapo hapo ndio watu wanaondoka. Kwa hiyo ukipata fursa kama hivi katika Ramadhani itumie vizuri, kwa sababu huwezi kujua Ramadhani ya mwakani itakuwaje na huwezi kujua matendo yako yatakuwaje. Kwa hiyo tumia vizuri, ili ukiondoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uondoke hali ya kuwa umesamehewa madhambi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kumi ambalo Mtume alikuwa akilitumia kufanya ibada kwa wingi sana, na ndio imani yake ilikuwa ikiongezeka zaidi kwenye kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imani ya Mtume ilikuwa inakuwa juu zaidi kwenye kumi la mwisho kulikoni katika kumi lingine lolote, kulikoni katika miezi mingine yoyote. Kumi hili imani ya mtu inakuwa ipo juu zaidi, yaani hakuna kheri ambayo unaacha kuikimbilia katika kumi hili. Kila kheri unaiona ikupie, ifuate ile kheri kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata jana au leo nilikuwa naona nimeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna katoto kamoja amekaasili kale katoto, kalikuwa kametupwa, kaenda kakaokotwa kale katoto, kakaenda kuhifadhiwa. Nikaona rais amekachukua kale katoto na kwenda kukalea kale katoto, yaani amekuwa mtoto wake, amemwasili yule mtoto, amekuwa mtoto wake kwa mujibu wa sheria, anakuwa mtoto wake. Yaani inaonyesha namna gani ile imani ya hali ya juu. Yaani kumi hili imani ya mtu inakuwa inaongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali imefika kiwango Mtume hata ile siku ya Eid ilikuwa inafika mahala alikuwa akitembea kuangalia kuna nyumba gani ya mayatima ambao walikuwa hawana chakula cha kukila, kuna nyumba gani ya mayatima ambao hawana chakula, Mtume alikuwa anapita anawapa chakula. Kwa hiyo kumi hili imani inakuwa ipo juu.